Kata Mountains Red Plus Project ambao malengo yake ni kuhifadhi mazingira. Tunahifadhi mazingira, tunakabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi na jamii zinaenda kupata maendeleo kwa maana ya ruzuku au pesa wanazolipwa, wanakuwa na maamuzi ya kufanyia shughuli za maendeleo katika serikali zao, katika vijiji vyao, katika jamii zao, lakini pia katika kuendelea kuhifadhi mazingira. Labda Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na wageni rasmi, niendelee kwa kusema tu msingi au nirudie kwa kusema msingi wa mradi huu ni kuzuia ufyekaji miti holela. Imekuwa ni desturi ya jamii zetu sisi kufanya vilimo vya kuhamahama, ni tatizo kubwa. Kwa hivyo tukitunza tutapata pesa nyingi, lakini tukiruhusu miti iendelee kufyeka kwenye maeneo tuliyoyahifadhi na mengineyo, ni kwamba mradi au pesa zitapungua na mradi utaenda kupotea kabisa. Kwa hivyo niwaombe Wanakatuma, niwaombe na wadau wengineo, basi tushiriki kwa pamoja kabisa kuhakikisha kwamba mradi unakuwa endelevu.
Fedha zinazotokana na mauzo ya hewa ukaa, ambayo fedha hii inatolewa kwa vijiji 8 ambavyo viko katika mradi ambao vijiji vyake vyote viko katika tarafa ya Mwese. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika taarifa ambayo nimekukabidhi kumeonyeshwa mgawanyo wa fedha kwenye majedwali mawili. Jedwali la kwanza linaonyesha mgawanyiko wa fedha awamu ya kwanza na ya pili kwa 50% ya fedha kiasi cha shilingi milioni 117 ambazo ziligawanywa kwa vijiji 8 vinavyohusika na mradi. Na jedwali la pili linaonyesha mgawanyo wa fedha za awamu ya tatu ambazo zilikuwa ni shilingi milioni 225 kwa 20% ya fedha.
Mnavyoona wazee wangeamua kukata hiyo miti, sisi tungeikuta. Wamepambana, wameiacha mpaka sisi tumeikuta hiyo. Maana yake na nyinyi muiache na wengine waikute. Hapa tumeambiwa msitu wa kwanza wa kitropiki kuvuna carbon ni msitu huu Usharoba wa Liamgoroka, ambao unakadiriwa kuwa na hekta 230,000, si ndivyo? Ambao kwa namna moja au nyingine tutaendelea kuvuna. Yaani hii ndugu zangu, mimi niwaambieni, yaani hakuna hata shida. Wewe unatulia tu unasubiri kukinga tu pesa. Kazi ambayo haina jasho ni kulinda tu hii misitu. Kwa hiyo muendelee kuwatunza na hawa, muendelee kuwaombea VGS wetu. Lakini pia swala lingine, msifanye kilimo cha kuhamahama. Swala la tatu, msikate hiyo misitu. Swala la nne, walioko polini huko, mimi niwaambieni kabisa, tunashirikiana, tunaendelea kuwasaka.